Shalom, peuple de Dieu. Je réponds au nom de Albert Chikea. Nilipenda na mie siku ya leo nitangaze makubwa ya Mungu wa baba yangu Moise. Inakuwa muda tangia nilifika ku Sainte Montagne, alafu siku zilizopita nimegundua ya kwamba kunakuwa mambo mengi ambayo Mungu wa baba yangu Moise amefanya pia kwangu. Mara mingi tunakuwa ukanisa tunaona watu wanashuhudia. Sasa ilinifikia na mimi nijipoze question kusema sasa mimi hakuna venye Mungu ashaka kunifanyia. Nilikuwa kurealize, nilikuta mambo mengi yenye Mungu wa papa Moise alinifanyia tangia nilifikia ku Sainte Montagne. Siku ya leo nilipenda nilitangaze, na ushuhuda yangu itakuwa na volet mbili. Volet ya kwanza nitashuhudia upendo wa Mungu wa baba yangu Moise mwenye alinilogota kubalabala na kunikaribisha karibu ya mtumishi wake. Kunakuwa muda ya kutosha nilikuwa nimefika Goma, nilikuwa siyakuwa vraiment nafasi ya sure ya kuombea, lakini kunakuwa rencontre fulani fulani zenye tulikuwa tunafanya na wandugu wa association yetu, ndipo niliwahi kualikwa na grande sœur yangu mama Nathalie, lakini façon yenye alikuwa ananiinvite ndani ilinishangaza kidogo, kwa sababu tulikuwa tunakutanana kwa rencontre. Sasa alikuwa anazoea kuniambia, jua nini wakati mi nakuonaka mi nasikia huruma mumie, sungekuya fasi kwenye mi naombeaga, pengine Mungu anaweza kukusaidia. Bon, nilikuwa en réalité sijui jua nini anasema hivyo. Nilikuwa najipose personnellement ma question, bon, anasema vile jua nini, eske anaona mimi nalala nje ama sikulagi, ile huruma yenye iko mimi inatokea wapi? Akarudilia même question pour la deuxième fois, mbona sasa niko nakuona niko kusikilia huruma, sokeo kanisa kwenye niko naombea, pengine Mungu anaweza kusaidia. Bikakuwa vinanitravailler pour la troisième fois, wakati alibisema nikasikia mshtuko mumie, nikarealize kama haiko yeye mwenye alikuwa ananiinvite ku kanisa, ni Mungu mzima. Afu nikakamata decision ya kukuya ku Sainte Montagne, nikakutana na papa Moise et je crois 2 ou 3 semaines, pasteur alikuwa kwa mazabau, ilikuwa presque mwisho ya ibada, akasema mimi nasikia umu mkutano kuko batu benye banalemewa na mizigo tangia miaka, donc miaka na miaka, ko batu wanabeba mizigo isha kubashinda. Tutafanya geste moja iko prophétique, utarudia kunyumba yenyewe wenyewe mko pa, mtarudia kunyumba, mtakamata enveloppe sac, enveloppe kaki, alafu mule enveloppe kaki mutatia ndani sadaka na kisha munasemea ndani maneno yote yenye na basonga depuis des années et des années. Alors wakati pasteur alisema vile, nilikuwa mkutano, nikasikia kumbuka ndoto moya yenye nilifanya mu 2019, na ile ndoto nilifanya mu 2019 ilikuwa siku moya nilikuwa niko nalia. Nilikuwa niko nalia sababu nilikuwa nimepoteza mambo yote ambayo nilikuwa nimekuwa nayo kama vile baraka. Nikusema nilikuwa nimefanya hatua fulani kimaisha, alafu kwa dakika moja nilikuwa nimepoteza vyote. Ile siku nililala usiku niko nalia sana kabisa kwa huzuni. Wakati usingizi ilinikamata, nikafanya ndoto nabeba saki moya ya kabambi sana kushingo. Afu wakati niliona hiyo ile saki kushingo, nilikuwa niko naelekea kwenye kuko kanisa. Nikaona mimi naingia mkanisa fasi moya, nikaikala na kile kimzigo nikatia pembeni. Sa wakati Pasteur Moise alisema ile neno, nikasikia mumie mshtuko, nikakumbuka ile ndoto, nikamshukuru Mungu. Nikasema asante Baba kwa kuwa fasi kwenye uliniambiaga niende ni depose mzigo wangu nimepafika. Na vile nimepafika, naamini ya kwamba utanijenga upya. Alors tukafanya ile geste, na baada ya pale nikaanza kuona polepole polepole Mungu iko na ni restaurer.
Kitu kia pili nitasema mambo ambayo Mungu wa baba yangu amenifanyizia tangia niko ku Sainte Montagne. Wakati nilikuwa ningali nafika, nilikuwa niko na dossier moya ya kabambi ilikuwa shakunivuka niveau au parquet de grande instance hapa Goma. Alors ile dossier ilikuwa imefanya mamiezi ya kutosha na nilikuwa nishakuwa limité parce que mtu mwenye nilikuwa naye problème ni mtu mwenye yuko na franga na kupana makuta kwa procureur haikukuwa kitu. Nakumbuka ya mwisho tulienda kusamba naye kapana vraiment makuta za mingi, batu walikuwa wananishuhudia na au lieu bani rendre justice, procureur akakuwa mkali sana kwangu mpaka nikaamua kuacha dossier hapo. Lakini wakati nilikuwa niko mprière, ilikuwa prière ya samedi, nikasikia Mungu kunizungumzia kusema kama ile dossier atanimalizia nayo, sikujua njia gani. Après quelques jours, ule ule mtu mwenye nilikuwa naye problème akaniita ku téléphone, akakuya nitafuta na tuka arranger naye dossier. Nikashangala. Kinye kilinishangaza zaidi ni kuona adui wangu mwenyewe mimi najua kama huyu ndio adui wa maisha yangu, akakuya kuniona kuniambia ile dossier yako iliisha kweli? Nikamwambia ndio, hiyo dossier iliisha. Akaniambia usizanie kama ile dossier inaisha ni juu bakubwa walisema, lakini ni Mungu mzima mwenye amekusaidia. Ni kusema kama uko fasi kwenye kuko Mungu wa kweli, hata maadui zetu wanaweza kushuhudia makubwa ya Mungu maisha yetu. Ilikuwa kitu ya kwanza yenye Mungu wa Papa Moise alinifanyizia. Kitu ya pili, nilikuwa bado sijafika Goma, kuko groupe yetu fulani association yenye tulikuwa tunapenda tupate accès kumuona gouverneur juu ya kuweza kusaidia bajene benye tulikuwa tuko napo, lakini sijui kama ni kwa bahati mbaya batu wenye tulikuwa tunatumika nabo bamoya tulikuwa tunabatuma ku gouvernorat banapata accès, tulikuwa tunaita gouvernorat, batu banenda banapata accès au lieu ya kudéfendre maintérêt za groupe yetu, balikwenda kudéfendre maintérêt zabo binafsi, kwa kuwa napoteza maopportunité vile. Wakati nilifika Goma, toujours jouer le même dossier, tulipiganisha sana na wengine juu ya kupata accès kwa gouverneur, ikakuwa nguvu sana kwetu, ikabeba tena miezi ya kutosha. Lakini namshukuru Mungu wa baba yetu Moise, sababu wakati tuliexpose le dossier kwa pasteur, akapata wakati ya kutushauria na kutupatia maorientation na maombi. Baada ya maombi yake, haikupita tena siku mingi, kukamata quelques semaines, tukapata accès kwa gouverneur, akaturecevoir na akatuitikia kuaccomplir doléance yetu yenye tulikuwa nayo. Malheureusement vita ilikuya kuharibisha kustopper vyote, lakini namshukuru Mungu kwa baba yangu juu ya ile muujiza ingine. Kitu ya tatu, namshukuru Mungu wa baba yangu Moise kwa kuniokoa toka mauti, kuniokoa na mauti. Ile mauti, kuna mke ambaye nilikuwa naishi naye wakati zilizopita. Alors wakati nilifika hapa Goma, nilipataga appel ya mama yangu mzazi kuniambia kama nilikutana na watumishi ya Mungu, yeye haiko hapa, iko ngambo za Kalemie, kusema kama bale batumishi ya Mungu bakanambia uambie garçon wako kama ule mwanamke mwenye alikuwa anaishi naye iko nampangia vitu vibaya sana, anaweza kumfanya mbaya. Japo mama mzazi alikuwa hajajua kama nimefika Goma kwenye ule mwanamke naye alikuwa iko kule wakati. Bon, sikupuuzia, nikanyamaza na sikuogopa. Lakini cha kushangaza, ile même semaine nilikuwa ku prière ya samedi ku église, pasteur nilikuwa simwambiaka kama nilikuwa na bibi. Wakati aliniona akakosa mwenyewe anashtuka. Akaniuliza ulikuwa na bibi? Nikamwambia ndio nilikuwa na bibi. Sema mbona kwa kupangia vitu vibaya? Kwa saizi iko nazunguruka na foto yako. Saa ni saa banaweza kukuharibisha. Tuombe Mungu akusaidie. Pasteur akanisindikiza na maombi, akanisaidia na maombi. Ile même semaine yenye ilifata, basi ilikuwa samedi, semaine prochaine, nilikuwa niko natoka mu avenue, niko natembea na ndugu moya, aliniambia nimsindikize kwenye tulikuwa tunaenda, nikamfikisha kwenye alikuwa anaenda, afu mimi ilinibidi nirudie kwa nyumba, nikarudia. Lakini sasa mimi narudia, quelques heures après nikapata appel yake kuniambia, sasa mbona kuko batu bawili hapa, banaume bawili banakia na foto yako mtelefone, biko wanasema banaweza kukupata namna gani, na si possible niwapatie numéro yako ya telefone. Lakini nilisikia boga, nikamwambia kama mimi sikujue, Nikamwambia sikujue, tukutana tu kubalabala ukanisindikiza na sijui kunyona kwaka. Na wale watu walirudia tena pour la deuxième fois, nikamwambia la même chose. Pale pale nikakumbuka vyenye mama alinambiaga, nikakumbuka vyenye mtumishi wa Mungu alinambia, na nikakumbuka pia maombi yenye alinifanyizia. Nikajua kama ameniepushia mauti, sababu tunajua vyenye vilikuwa vinapitikana Goma. Sasa ni sawa watu walikuwa wanapigiwa masasi. Kwa neema ya Mungu wa baba yangu Moize akaniepushia ile kikombe. Nukta ya ine, Mungu wa baba yangu Moize alifungua pia mikono yangu. Kuna jambo fulani nilipita ndani, nilikuwa natoka na mikono yenye nafungiwa. Nilikuwa na mikono yenye nafungiwa, franga zilikuwa zikawia hiyo mikono yangu. Nikusema nilipata makuta $1000, $2000, hakuna kitu kia lazima kenye nafanya nacho. Na conscience itakuwa rudia wakati franga zishakuwa dépenser, naweza jiuliza sasa, mbona hakuna vitu ya ajabu nilifanya na hizi makuta? Nilikuwa na $1000, nilikuwa na $2000, zilipita hai, sitajua. Lakini kulifika wakati moya kuko ndugu moya aliniitaka akanambia, mon cher, mbona mimi nakufanyizia ndoto, mimi nalota huko munyumba, afu naona mama moya wa mwikunda anatoka munyumba na porte-monnaie yako, anaenda fasi kwenye kuko wese iko anachimba pale juu ya zike ile porte-monnaie yako. Haiko ndoto nzuri, itabidi kuomba Mungu. Alafu la même semaine tena nilikuwa ku prière e mama pasteur ndio alikuwa na modéré, akasema huu mkutano muko watu wenye bashakazika maporte-monnaie zabo, vie financière yabo iko ishakafungiwa. Tukafaga ile siku maombi ya kupiga chini coordonner budongo itapike vitu vyetu. Nikakumbuka ile ndoto walinilotea, nikakumbuka ile mama pasteur anasema, nikagundua kama ni mie. Alafu semaine ilifata kulikuwa prière moya tulifanyaga na pasteur alikiaga na bumafile moya hivi, alisemaga ilifo kufunga kwa mkono, kwa ananyorosha mkono unafunga ile file afu anaomba. Alikuwa anasema anaombea watu makazi pia je crois kufunguliwa kwa mkono. Après ile prière ilikuwa dimanche si je ne me trompe. Après ile prière nilirudiaga kunyumba, mkono ilianza kuniluma usiku mzima. Hii mkono yenye nilifungaga kwa kale kasimu, mkono iluma usiku mzima, kucha yake mkono ililuma mchana mzima mpaka 22h, 21h, 22h. Afu nikasema ce n'est pas normal. Nikamfanyizia papa audio kumexpliquer binye bilikuwa na après prière kisi mkono ilianza kuniluma mpaka ile wakati. Alors namshukuru Mungu wa baba yangu kwa kuwa ni mwaminifu. Ile siku papa akaniambia kamata mafuta na chumvi upakale kumkono, afu nitaomba kwenye niko utafunguliwa. Wakati nipakala mafuta na chumvi kumkono, haikupita 30 minutes mkono ikanyamaza pale pale. Alafu nikaamini ya kwamba ilikuwa mikono yenye ilikuwa inafungiwa, na kupitia neema ya Mungu wa baba yangu mikono ikafunguliwa. Na saa hizi tuko tunaoniko nafanya hiyo message, mikono yangu imeshakuwa normal, sababu ndeza kupata $100 itaisha, lakini itaisha na mimi najua kama ilifanya kazi ya lazima. Namshukuru Mungu pia kwa ile. Alors kuna kuwa ingine jambo yenye Mungu wa baba yangu amesha kunifanyizia. Nilikuwa mara mingi mimi nazoaga kugonjwa kichwa, kichwa ilikuwa nazoaga kuniluma sana sana kabisa, semene ilikuwa haiwezi kuisha na kichwa haikuniluma tena kuluma sana. Alafu siku moja iliniluma na niko mkanisa, après kanisa nikaenda kumuona mtumishi wa Mungu, akaniambia habari ya papier explicateur. Kwa papier explicateur mwa waliombeaga kanisa tulikuwa tuko nazo. Pasteur akaniambia nikamate ile papier nikunje 4 fois na mule vipande ine nitoshe kipande moya tena no nidivise 4 fois, afu ka kipande kamoya nitatupa mu verre ya mai, demi verre ya mai, ile ingine tabakia nifunike pendant quelques minutes afu nikunywe na kichwa haitanisumbuaga tena. Vile vile mtumishi wa Mungu alivifanya na vile vile nikiabi appliquer mpaka leo kichwa hainisumbui tena. Kichwa inaweza kuniluma kama sikulala usiku, niliveye par exemple kwa réseaux sociaux, mais mon réalité kichwa kinilumage tena. Namshukuru Mungu wa baba yangu pia kwa hiyo jambo. Na sixième point, Namshukuru pia Mungu wa baba yangu Moise kuniponya marin. Mungu aliniponya marin après kupata ile murago yenye balitugabuyaga mkanisa kuombea kale kafili ka murago. Tout juste quelques jours après distribution ya ile murago kukanisa, marin ziliniluma sana. D'habitude tu zilikuwa zinazoeka kuniluma, lakini ile siku ilikuwa un certain jeudi, hein, si je ne me trompe, iliniluma sana. Ilianzaga 14 heures, nikauza chupa ya mai ya 1 litre et demi, 1 litre et demi ya mai nikakunywa yote mpaka mwisho. Lakini kia kunishangaza ile 14 heures mpaka kisi bulingia usiku sikupataga mkoyo. Nilienda ku pharmacie kuongea na pharmacien moya, sasa alisikia vile akashangala. Ilipofika ma 20 heures nikasema nono, ika inasikia kuwa ya nguvu, ni heri nimwite papa nimfasirie. Sasa nisema nimwite papa nimfasirie, roho ingine kaniambia mbona maisha kuwapatia dawa huko na mrago, mkamata kale kamrago kati katikati, utie mu demi verre ya mai, alafu kunywa, Mungu atasaidia. Nikafaa vile vile mawazo yangu iliniambia, nikakata kale kamrago nikatia mu demi verre ya mai nikakunywa. Nilimaliza kunywa, hakukupita 10 minutes, marin zikarudia ku normal. Nikajisikia kukoyola, nikienda koyola na mpaka leo marin hazinilume tena. Namshukuru pia Mungu wa baba yangu Moise kwa hiyo jambo. Alafu kuna kwa septième point. Hii septième point ni kitu yenye inafanana na kurudishiwa kibali. Kurudishiwa kibali sababu tangia mie niko mtoto mdogo, kuko jambo fulani na fulani zenye nilikuwa napitia ndani, surtout kama nasikia nimelemewa ama niko na huzuni ya kitu fulani. Nikikuwa na huzuni ya kitu fulani, nikikamata wakati ya kuikala fasi moya, naomba Mungu, nalia, nilikuwa naona solution pale pale inajitokeza. Lakini kulifika moment ingine yenye vitu vikabadilika, unaweza kuwa mshida, unalia, matatizo yako inabakia pale pale. Alafu kuko jambo moya ilinitokea, tulikuwa mkanisa, c'était un dimanche, tulikuwa muibada dimanche yenye ilikuwa ina précédé début ya 14e jour. Alors mwongozi alikuwa anaongoza, alifika wakati ya kutoa, balikuwa nasimamisha rangée par rangée, kila watu wanapita kutoa turo yao. Sasa wakati ilifika turo ya rangée yetu, nikaona wenzetu wote wanasimama waenda turo, mie peke nikabakia niko nikala kukiti. Ile événement ilinilumiza sana, ikaniluma sana muroho, nikajiuliza me Mungu wa Papa Moise uko na nguvu na uwezo na mamlaka, vyote ni vyako, koma nifike mpoint yenye mimi naanza kosa na sadaka ya kukutolea, parce que nilikuwa shafanya umoyo culte za kutosha, niko nafika kanisa sipate. Alafu ile événement ikanilumaka sana, na kwangu ile siku ibada iliharibikaga, vyote vilifataga sikufataga mzuri mpaka sikisi ibada iliisha, nikarudia kunyumba na huzuni. Ile usiku tena nililaga niko nalia, niko naambia Mungu, pourquoi on a permettre ni aibike jusqu'à ce point, mfamille ni aibike na mpresence yako tena niendelee kuaibika? En tout cas nilikuwa na huzuni sana, lakini cha kunishangaza lundi wakati nililamuka avant 8 heures du matin, nikapata appel ya ndugu moya mwenye anaishi Bulaya me anafanya maaffaires zake hapa Mkongo. Akaniita akaniambia, Albert, huko kunyumba? Nikamwambia ndio. Akasema nikute mtu. Nikaenda muvile, aliponiona akaniambia, désormais usikuwa unashinda tena kunyumba, kuko maaffaires zemi nafanyaga, utakuwa nenda na weye, ndakuonyesha kazi zangu, utakuwa unanisaidia pourvu que mwisho wa mwezi usikuwa unakosa hata sava. Wakati bilinifikia nikakumbuka kilio machozi nilikuwa nayo mkanisa, nikayua huyu haiko mwingine ni Mungu wa baba yangu Moise. Namshukuru Mungu kwa hiyo jambo pia, sababu bishanifikia des fois. Turi ya kwanza nililiaga tena jua kukosa sadaka ilikuwa kula Borne Upene Kinshasa, lakini pale bilifikaga vikapita vile vile. Lakini turu kwa mtumishi wa Mungu Papa Moise nimeona hiyo tofauti. Nikakumbuka jambo yenye nasemaga wakati mko mkutano, nina yote nifasi kwenye bamalaika biko wanashuka banapanda kupeleka mahitaji ya watu. Wakati kile kilitoka, nikajua kama ni malaika wa Mungu mwenye alikutana na mie Msante Montagne.
Namshukuru Mungu sana wa baba yangu. C'est après avoir réalisé tout ceci ndio nikagundua kama pole pole Mungu wa Papa Moise iko ananijenga upya, iko ananirekebisha, iko ananirestaurer. Afu nimalizie kui jambo yenye ilitokea mwi semaine après kupata ile farine ya soja. Ile farine ya soja papa aliombea akasema tuko na pakala itakusaidia kupata kibali. Nilikuwa nimetunziwa sana magonjwa ya karuo. Alafu sikuwa najua kama force ya kuwa napata ile makaruo indaga créer matifoide mu mwili. Nilikuwa nimefanya siku kabisa za kutosha sikunywage dawa ya tifoide. Kumbe tifoide imeshaji accumuler mu mwili. Tosha kwa ya mingi kabisa. Ces derniers temps nilikuwa naanza lamka asubuhi nasikia mwili yote inakuwa senye balitwanga, migulu inakuwa senye inaregea. Alors sikuwa najua ni nini. Sasa nilikuwa naanza sema ni poison, nikakuwa m confusion. Mais hii semaine nilipita sikuwa na kitu kumkono, sikuwa na makuta. Idée ya kwenda kwa hospitali nilikuwa nayo, lakini sikuwa na possibilité pendant que nilikuwa na souffrir. Lakini après kupata ile poudre, ilikuwa jeudi, non ilikuwa mercredi, ndugu moya akakuya, nikamwambia mimi il faut nifanye examen mais sina makuta. Ule ndugu ananiambia kweli hauna makuta, chunga ndakuletea munganga kesho. Jeudi akakuyaga na munganga, bakakia nyuma kwenye nilikuwa mvile mpaka vile nikaenda kwa hospitali, bakanifanyisha examen gratos, bakanipatia madawa gratos. Wakati nilikuwa natoka kwa hospitali, nilikuwa narudia kunyumba, ile ni jana sasa. Jeudi ndio nilikuwa kwa hospitali jana, kuko mtu moya alinikalisha mvile journée mzima, sikuwa hata na 100 francs mfuko. Journée mzima. Magharibi nikarudia na huzuni kabisa, nikarudia nilikuwa nanungunika, ile mvula ya jana daire ilinilobanisha en partie. Lakini nilikuwa natoka mu centre ville, nilikuwa nakia kula Saint-Pierre na miguu. Nikafika katikati ya njia, kilinishangaza kianifikiaga maisha. Nikasikia motari mmoja anakuya, prrrr, akanivuka akasimama, afu akaniangalia. Akaniambia, papa, mimi najisikia nikubebe kwenye uko naenda. Ah, kashangaa, unibebe kwenye uko naenda unanijua? Hapana, sikujue, panda tu twende. Nikapanda kumoto ya bure, bakanipeleka mpaka kwenye nilikuwa niko naenda. Nikashuka kumoto, motari akaniambia ndio, binye mimi nafanya bibi yangu ndio aliniambiaga kama yona mtu yuko yeye peke yake. Il faut nimbeosa, nikajiuliza kama mwile barabara yote kwa alikuwa natoka mimi peke njoo leo na niko mpeke mjia, nikashangaa nika comprendre kama ni kibali ya Mungu wa baba yangu. En tout cas, wakati ba lancer message kwa église ke benye biko na vya kusema wapite ku media, na mimi singelikosa vya kusema. Namshukuru Mungu wa Papa Moise sana, ya kwanza kwa kunipatia kibali, kunikaribisha pembeni ya mtumishi wake na restauration yenye nafanya maisha yangu siku baada ya siku. Naamini kama vikubwa vingali mbele, vyote vyenye alisema na mtumishi wake juu yangu vingali mbele vitatimilika. Ni Mungu wa kweli, ni nabii mkubwa, sio wa uongo. Bawongo biko ba mingi tushaka kubaona, vingine tutananaga na tungali badogo, lakini kwa Pasteur Moise kuna utofauti. Mungu aendelee kumtumikisha na bidii zaidi na atubariki sisi ambao ni watoto wake. Kitu yenye nitaka kumalizia hako ni kusema vile vile mama Nathalie aliniinteresaka juu ya Sainte Montagne, juu ya kukutana na mtumishi wa Mungu. Ni vile vile shie batoto ya CEREMO ya Sainte Montagne tuko ba ambassadeur ba Mungu wa baba yetu fasi yote kwenye tunapita. Juu tuko na batu ba mingi benye banateseka mu mafamille, ko mafamille iko ma connaissance iko ba collègue yetu. Tuko ba ambassadeur ya Mungu wa baba yetu, sababu watu wa mingi banafungwa nao bapate neema ya kukuya kujengwa upya. Mungu awabariki. Asante sana.